Watu wengi sana wanatoa sadaka na sadaka wanazotoa hazifiki kwenye uso wa Mungu, na Mungu hawabariki kwa sababu wanatoa sadaka kwa kulazimishwa, kwa kubembelezwa, kwa kukumbushwa kumbushwa, kwa kuambiwa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu mwenyewe ili adhihirishe ya kwamba anaupenda ulimwengu, hakusema watu wa ulimwengu huu ninawapenda. Ilimgharimu Mungu kumtoa mwanaye wa pekee kama sadaka ambayo itaenda kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja duniani kama sadaka ya ukombozi kwa ulimwengu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anaelewa kabisa hakuna neno la upendo linalokamilika kwa maneno peke yake. Hakuna neno la upendo linalokamilika kwa ishara za upendo ambazo haziambatani na utoaji. Ndio maana mtu yoyote yule ambaye atakwambia dada Sakina nakupenda na asipotoa chochote, huyo ni mhalifu kabisa. Ili upendo ukamilike, lazima pawepo na moyo wa utoaji. Kama hapana moyo wa utoaji, hapana uhalisia wa upendo kwenye hilo eneo au kwenye hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.